Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika sana na hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa sababu imeonyesha wazi dhana na dira na mwelekeo wa serikali kwa muhula huu wa pili katika eneo la kuhakikisha ya kwamba ukuaji wa hizi sekta kuu, kwa mfano sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zinaendana sanjari na ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Maana kama tunavyofahamu duniani kote, ukuaji wa uchumi wowote na ukuaji wa uchumi endelevu lazima ushiriki wa sekta binafsi uwepo, na hata katika utoaji wa ajira, asilimia kubwa ya ajira pia zitatokana na sekta binafsi, ama kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri. Sasa nimefurahi zaidi katika msisitizo wa sekta ya kilimo kwa sababu moja, sekta ya kilimo ndiyo daraja ya kutupeleka kwenye kufanikisha Tanzania ya viwanda, kwa sababu kutokana na zile malighafi, na kama ambavyo tunafahamu, hata mfano mzuri amesema tunaingiza nchini ngano nyingi, kwa nini tusilime wenyewe? Mimi nakumbuka miaka michache iliyopita nilianzisha dhana hapa Tanzania ya ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini na gesi asilia, swala ambalo linaitwa local content. Kwa hiyo ikatengenezwa kabisa sheria ya local content kwenye sekta ya madini, mafuta na gesi asilia pamoja na sheria. Lakini kwenye hizi sekta zingine bado haijawekwa. Kwa pengine kwa mwelekeo wa leo inaonekana hili jambo la local content linatakiwa liende hata kwenye sekta zingine na hata kwenye mazao makuu, ili kuhakikisha kwamba Tanzania tunaweza kunufaika na kilimo chetu, lakini pia tunaweza kuhifadhi rasilimali fedha yetu. Maana unajua unapoagiza vitu kutoka nje ila inakwenda nje, lakini ukizalisha mwenyewe ndani, moja unatengeneza ajira ambayo ndio kiu kubwa ya serikali hii. Lakini vile vile wananchi wengi sana watanufaika kwa sababu takriban asilimia 60 ya Watanzania wanajihusisha na sekta ya kilimo. Na ndani ya hiyo asilimia 60, takriban asilimia 80 labda hata mpaka 90 ni wakina mama. Kwa hiyo moja kwa moja Mheshimiwa Rais alivyolenga sekta ya kilimo na alivyoielezea kwa namna ambavyo ameikokotoa, moja kwa moja mimi kama mwakilishi ambaye nafasi yangu imetokana na wanawake nimefarijika sana, kwa sababu naona kabisa maisha ya wanawake wa Kitanzania yanakwenda kubadilika, hasa wanawake wenye uwezo mdogo. Lakini kwa upande mwingine pia ameongelea uwezeshaji kiuchumi. Wanawake wengi ambao wanataka kuchukua mikopo, ile mikopo hiyo ya halmashauri au mikopo ya riba nafuu, wengi wanajihusisha na shughuli aidha za chakula, mamalishe, ama shughuli za kilimo, usindikaji wa vyakula. Kwa hiyo kwa ujumla wake naamini kwamba pale ambapo tunakwenda wananchi wengi wataenda kunufaika na huu uchumi wakati utakwenda kuonekana kwa mwananchi mmoja mmoja.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.